Wa shida, mara na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Yeah. Hapo ndipo upendo hupimwa.
Chomoza, a hub of hope.
Yes, tumerejea hapa Chomozani, na kama sasa hivi ndo unawasha TV yako, jua kwamba hii ni Chomoza Clouds TV, Jumapili ya baraka kabisa ambayo Mungu ametupa, na sisi tupo hapa kwa ajili ya kushare mambo mengi pamoja na wewe, na kama tulivyoanza kuanzia saa 12 kamili ya asubuhi tunaendelea, na huu ni wasaa mzuri sana kwa Jumapili ya leo kupata kujifunza mambo kadha wa kadha ambayo huwa tunaendelea kujifunza hapa Chomozani kila Jumapili kutoka kwake mtumishi wa Mungu Mwalimu Dr. Elie. Karibu sana baba.
Asante sana mwana.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Karibu.
Asante. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tumeshaanza kuongelea nguzo namba 4 katika mfumo mama wa mawazo, na tukasema nguzo namba 4 ni kuona.
Yes.
Uwezo wetu wa kuona ndio una drive mawazo ndani mwetu.
Mawazo.
Watu wawili wanapishana kuwaza kwao kwa maono yao. Katika dunia hii leo mawazo ni shagarabagala, na tangu dunia ianze leo sisi tunao tukaona tuko advanced sana kwa technology, lakini kimaisha generation yetu iko chini zaidi ya vizazi vyote vilivyotutangulia. Mawazo, technology imeendelea sio kwa kufaidisha tu watu randomly, lakini ni biashara. Waliotengeneza technology wanapata faida, lakini faida ni kwa vitu. Kwa hiyo tunaona tukasema katika ulimwengu wa sasa tumedevelop katika urahisishaji wa mambo. Tumerahisisha mambo kwa asilimia kubwa, lakini hatujarahisisha maisha. Maisha yanakuwa na utata, magonjwa yanakuwa na majina tofauti kila leo. Tunagundua namna ya kutibu magonjwa hayo, lakini uponyaji kwa magonjwa ni changamoto pia. Na kwa ujanja uliopo mwingi katika dunia, wajanja nao wameingia katika kitengo ambacho maisha ya mtu yamekaa. Mawazo, mitazamo, maelekezo yanayotolewa ni mengi mno. Lakini kwa ukweli, ndugu mtazamaji unaotazama leo, maisha yako unayaonaje ukiwa honest na wewe mwenyewe? Maisha ni personal, inabidi ujikite katika kuyaelewa ipasavyo maisha ya kwako. Inasikitisha kidogo kwa lugha ya kwetu, tukisema maisha tunadhani ni life moja kwa moja inatosha. Maisha yana dimension tofauti. Tukisema neno life, life yenyewe inaweza kawa energy, pumzi yenyewe tu. Life inaweza kawa experience yake. Life inaweza kawa na maana pana, lakini sisi tuna neno maisha. Kwa hiyo naomba tuelewe tunaposema maisha. Maono yako, uwezo wako wa kuona, tutakwenda kuelewa watu wanaonaje, vipi vya kuzingatia ili uone ipasavyo, mawazo yatiririke kwa uthabiti. Kwani usipokuwa na misingi yenyewe ya kuona, utakosea maono, na ukikosea maono unasaliti mfumo wako. Why are we saying this? Kwa sababu mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, tunaposema maono ni maisha ya kwako. Mithali hiyo 23:7 inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo.
Aonavyo ndivyo alivyo. Ulivyo manake system yako inavyo operate.
Ina maana unavyoona ndio na activate kuwepo kwako. Kwa hiyo kuona kwako ni jambo la msingi mno katika uwezo wako wa kuishi. Watu wengi tuna confusion kwa sababu maisha ni cyclic, mambo yote yanazunguka. Kwa hiyo unaweza ukawa na confusion ukizani unavyoishi ndio maana unaona hivyo, kwa sababu ni mzunguko.
Ni mzunguko.
Unavyoona ndivyo unavyoishi, unavyoishi ndivyo unavyoona, unavyoona ndivyo unavyoishi. Lakini mwanzo ni maono, ni kuona. Vitengo hivyo vilikuwa active kabla hatujaelewa shida ni nini, matatizo ya maisha, changamoto ni zipi. Lakini kwa kadri tunavyoishi ndio tunapata definition, ila tuliona kabla. Hata mtoto aliyezaliwa leo anaona kwa ndoto zake, ndoto za hatima yake. Kwani tunapozaliwa, sababu ya kulala saa 17, 18 kwa siku ni ile hali ya kupitia, ya kuishi maisha yako kwa ndoto. Unapokuwa, unapopata ufahamu, haijalishi uko wapi, ukiwa mtoto mchanga umeshaona maisha yako. Ndio sababu ya kulala saa 17, 18 kwa siku. Mtoto mchanga analala muda mrefu, ina maana sehemu ya kuishi kwake ni subsequent. Kwa hiyo anaishi katika subconscious yake ambapo kuna storage kubwa kwa kumbukumbu. Kwa hiyo utendaji, mapito ya mtu, hata influence ambao ni genetics ambazo inapitia kwa DNA, vinasaba, ni wakati ukiwa bado mchanga unapitia mfumo wote, kwa sababu speed ya subconscious ni kali mno, kwa kuwa subconscious inaweza kapeleka taarifa kwa mapigo milioni 11 kwa sekunde. Sekunde moja ni 11 million bit. Kwa hiyo katika sekta ya akili isiyofikika, kasi ya kuishi mambo ni kubwa mno. Unaweza ukalala dakika chache, ni ndoto ndefu umeota. Katika practicality ya maisha tunavyoishi dunia hii, dhamiri yetu ina process data kwa mapigo 16 kwa sekunde. Ina maana tuko slow. Mtoto mchanga ameshaona hatima yake, destiny yote. Ndio maana mambo yakiwa ndivyo sivyo, unaumia, kwani mfumo wako ambao ni subsequent unakumbuka inabidi upitie wapi. Ndio maana tunasema maumivu ni key, kwa sababu ni indication, ni kama kengele inayokuja kututahadharisha kwamba mambo hayako sawa. Ukisikia maumivu, manake kuna vurugu. Pain is proof of disorder. Maisha yako ushayaishi hapa dunia hii, unayapitia. Sisi sote tunapitia maisha kwa dunia hii, lakini kuyaishi tushayaishi. Ndio maana katika definition ya life hapa dunia, life inaitwa experience. Lakini maana ya life yenyewe hasa ni nishati, ni energy. Ukisoma maandiko utasikia hapo mwanzo kulikuwako neno, neno alikuwa naye Mungu, naye neno alikuwa Mungu, vyote viliumbwa naye. Ndani mwake kulikuwa na nuru, nuru ilikuwa uzima wa watu. Maanake ukisikia nuru ni energy, ni nishati. Lakini kwa dunia hii ni experience. Life ni experience, maisha ni mapito. Kwa hiyo kama ni mapito, unapita vyema kwa njia ambayo unaelewa unakopita, ili upate picha kwamba maono ni changamoto katika dunia hii. Asilimia kubwa ya watu hawawezi kwenda asipoelekezwa, hawezi kuchukua hatua asipoangaziwa. Ina maana watu wengi wanabahatisha kuishi. Wengi wanakuwa wachache wanakuwa honest, anakuwa na kiongozi wake ambaye anakuwa mentor wake. Na hole wako ukikutana na mentor msanii atakupotosha kama yeye mwenyewe alivyopotea. Ndio maana maandiko yanasema viongozi, Bwana atakapotuhukumu hakutakuwa na msamaha.
Unayeelekeza watu njia. Katika dunia hii watu wengi maono ya hatima yao hawana idea, na hatukumbuki hata kwamba maumivu tunayoyapata, vikwazo tunavyovihisi ni mambo ambayo yanakwenda kinyume na tulivyoishi katika kupitia maisha yetu. Ukiota ndoto alafu unaamka asubuhi jambo lile linatekelezeka, utajisikia na raha, utabubujika moyoni mwako. Lakini ukipitia mapito mchana tayari, alafu usiku unalala usingizini, unaona yale ambayo umeshayapitia katika dunia hii, utaita hiyo ni nightmare, haitakubariki kivile, kwa sababu subconscious yako ina data zote, ndugu mtazamaji, kuhusu hatima yako. Ndio maana sio kwa sababu ulisoma sana, sio kwa sababu ulipata pesa, sio kwa sababu uliingia katika ndoa, bali kwa sababu ulisoma na kuelewa pa kupita kwako, inabidi upite wapi. Tuna jambo la kwanza katika kupona kwa mtu kwa ulimwengu wa dhambi. Kwa mfano kwa waumini, mnakumbuka inabidi afikie toba. Kufikia toba ni kureflect na wewe mwenyewe, sio na watu. Kufikia toba ni hatua nambari 1. Maana yake ni responsibility kwako, kurudisha responsibility yako kwako, kujiona wewe mwenyewe kwamba mimi ni mwenye dhambi, nina kasoro. Unajutia makosa yako yote na unaomba msamaha. Kwa nini Roho Mtakatifu anasemekana kuleta vipawa? Analeta vipawa na vipaji vyake ili mtu aweze kusoma. Ukiangalia vipawa vyake vyote ni vipawa vinavyokuja kuangaza mtu upate picha wewe ni nani. Yesu hajazaliwa, Gabriel alimwambia Maria kwamba huyu anakuja kufanya nini, ni nani. Mungu alimwambia Yeremia, kabla sijakutengeneza tumboni nilikujua. Ina maana ukiwa bado energy, una lengo, unakuja dunia hii kwa kusudi maalum. Ukiwa unafanya jambo ambalo lilikuleta dunia hii kama nishati, utafeel like a fish in water. Utakuwa na jitihada nyingi, utaishi baraka. Kwa nini watu wengi tunahangaika leo? Tunakwenda kinyume na tunavyopaswa kuona. Mtiririko wa mawazo unakwenda tofauti, unatupotosha katika majaribu. Unaanza kuenenda tofauti kwa sababu uli act out of desperation. Ulikosa choice. Umri unakwenda, inabidi nioe tu. Umri unakwenda, inabidi niolewe tu. Umri unakwenda, inabidi nizae tu. Kwa vyovyote vile inabidi nizae tu. Mambo yote unayoyafanya out of desperation, maamuzi yale ni mtiririko potofu kukuzuia usione still. Dunia hii anayekuzuia usione ipasavyo ndiye mtu pekee anayeweza kukutawala, lakini anayekuruhusu uone ipasavyo ndiye mtu pekee anayeweza kushirikiana nawe. Tunaona hali hiyo hadi katika ndoa. Kwa nini ndoa inakuwa na mtafaruku? Watu hawaelewani kuishi pamoja, kila mmoja, mwingine anaelekea huku, mwingine anaelekea huku. Wanaoshuhudia kila mmoja anaweza kaleta comment, lakini maisha yale hayahusu watu wa mtaani. Tatizo liko wapi? Kila mmoja anaona kivyake, watu hawaoni sawa, au mmoja anataka amuonee mwingine, anamzuia kabisa asione ipasavyo. Kwa hiyo utakuta ndoa inakuwa mara nyingi mmoja akiwa na kipato anahakikisha mwingine asipate, kisa akipata anaweza akatoroka. Inabidi mimi ndio niwe na kipato, niwe na mjenga, nimpatie ili anitegemee. Kisa unamziba maono asione. Inabidi kuwezeshana, kuongozana, macho yanakuwa double kwa watu wawili, maanake uwezo wa kuona unakuwa mkubwa. Ndio maana utakuta Inasemekana kwa usemi wa hekima, love is blind but marriage is an eye opener. Katika mkiwa mnaanza kupendana mapenzi, mtakuwa vipofu, lakini mkiishi nyumba moja, macho inabidi yafunguke, muone ili muongozane kwa pamoja. Ndugu, chochote unachokiona ipasavyo utakimudu. Yeyote unayemuona ipasavyo utamudu. Ukiwa na maono kwa uthabiti wake, kuishi kwako, uta underestimate mtu na utampa mtu thamani ya kupitiliza. Utawapima watu kwa viwango vyao, kwani watu wengi tunawachukia kwa sababu unamjua akiwa na hasira tu, hujai muona na tabasamu, umjui akiwa na furaha, umjui akiwa na raha, unamjua akichukia, unamjua akitukana, lakini akiwa na raha hujawahi muona. Ukiwa na maono, ukiwa na uwezo wa kuona vyema, utaakisi ipasavyo kwa wengine, watakuwa transparent, utawasoma ipasavyo. Mtu ambaye amechukia, hajatabasamu, wewe kwa upande wako utasoma tabasamu kutoka kwake. Mtu ambaye anatabasamu utasoma kuchukia kwake, akichukia na kuaje. Kwa hiyo unaweza ukakop na huyo mtu easy. Maono. Maono kwa definition, kuona ni key, kwa sababu ndo mpango wenyewe, ni kama mfereji, mawazo ndio upite hapa, naona hivi, wewe ndio, kwani mawazo ni dynamic. Mawazo yanasafirisha energy, yanakuwa na dynamism kukuwezesha kuona kwa upana wake. Kwa hiyo watu wote hawaoni chanya, kuna wanaoona hasi, na kwa asilimia kubwa hatuoni kwa uthabiti. Mawazo yanafuata hapo. Kwa hiyo mawazo yanapotiririka yanasoma mipango, mawazo yanasoma mipango. Kwa hiyo unapokuwa na maono, mawazo yanapokuja yanakuja na energy, yanakuja na dynamic ya kudrive maono yako. Sasa yanapokuja yanakuangazia, yanakuletea mipango, una proceed vipi, formula zinakuja, una proceed vipi mawazo yanapokuja, kwa sababu ndio yanayotembeza. Maono hayatembei, maono yanahitaji kutembezwa. Maono yakishafika yamefika. Ninavyoongea na wewe hapa ndugu mtazamaji, naangalia kamera, nikimwangalia Evans nimeshafika. Organ ambao ni faster ni macho, ni sight. Yaani ukifix macho umeshafika, sio kwamba utafika baadaye, umeshafika. Ukiwa na mwanga kwenye giza, unapomulika kwa kadri unavyokwenda, macho yako yanaona kwa uwezo wake wa mwisho pale ulipotazama. Maana yake maono yanakuwa na uwezo wa kufika pale ambapo mawazo yameshafika. Ili upate mawazo unahitaji maono. Ukiwa na maono, mawazo yakija yanaleta dynamism, kutembeza. Maono yako yanapotembea yatasomeka kama mawazo yako, yatasomeka kama mipango yako, yatasomeka kama mitazamo yako. Tumegonga pointi hapa, tumefikia. Tunaposema maono ni equivalent na neno kuu katika imani, iwe dini iwe kimaisha, neno faith, imani ni maono. Ndio maana mtu aoni kwa kuangalia, tunaona kwa kuelewa tunachokiangalia. Moja kwa moja kuona ni mtazamo, ni perception. Kuona ni perception. Unavyo perceive, unavyoelewa unachokiangalia, kuelewa unachokiangalia ndio kuona kwako. Kwa hiyo imani inatembea kwa usawa ya kuona kwetu. Hapo unapata picha moja kwa moja. Ndio maana mtu ukishapata maono uzuiliwi na mtu yeyote. Ukishakuwa na maono, nguvu ya kwenda unayo, kwa sababu maono yanadai dynamism. Mawazo yakija na dynamic, unatiririka, unakwenda Kwa kasi isiyopimika. Na unapokwenda kwa kasi isiyopimika, watu jamaa dunia wanashangaa, kumbe maono yanatembea na imani yako. Ukisema mtu mwenye maono ni mtu mwenye imani. Imani ni usawa wa maono. Ndio maana Waebrania 11 mstari wa kwanza unasema imani ni substance of things hoped for. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Uhakika unatembea na maono ya mtu. Ukiota ndoto na maono yako na uhakika, na inaweza kaua hata hisia za maumivu. Ndio utakuta mtu atapata neno linaloitwa focus. Stefano alikuwa anapigwa mawe, huku yeye anaona utukufu, akusikia maumivu tena, kwa sababu alivyokuwa anaona focus yake ilikuwa kali kiasi cha kwamba maumivu ya mwili asikii tena, kwa sababu amekuwa na focus, anaona tofauti, anaona utukufu, aliona ladha inayozidi maumivu anayopata kwa mwili.
Yes.
Maana yake ukiona ipasavyo, maisha yanapata ladha. Usipoona ipasavyo, maisha ni machungu, hayana raha. Hata mambo yanayoumiza, ladha yake ikiwa nzuri, tuko kwenye TV hatuwezi kuongelea kila kitu. Ladha ikiwa thabiti, maumivu hayasomeki. Maono yakiwa thabiti, vizuizi hakuna. Leo kuna visingizio vingi, watu wanapiga kelele, wanasema amerogwa, anitakii mema, anifanyia hiki na kile, kwa sababu umekosa maono. Ukiwa una maono utakuwa mlalamishi lazima. Mwenye maono hazuiliwi. Kama huyo kipofu aliyekuwa anamuita Yesu amsaidie, anazuiliwa na mitume wenyewe, lakini yeye aliendelea kupiga kelele, aliendelea kuita Bartolomeo, aliendelea kuita, aliendelea kupiga kelele hadi Yesu alipokuja kuintervene.
Bartholomew.
You see? Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ukiwa una maono yako, ukiwa unaona ipasavyo, utakuwa mlalamishi, utakatishwa tamaa, utakuwa na focus, utakuwa unanyooka ipasavyo, hata watu wasemeje, ukinyooka unakwenda. Utakuwa na objectivity na utakuwa effective, efficient, na mambo yako yatadumu, kwani consistency yako itasomeka na umilele wake. Maono, focus. Tuna focus wapi? Tutafungua tu hapo ili tuweze kuendelea next week panapo majaliwa.
Yeah.
Labda mwanangu utakuwa na swali pia. Tunasema hivi, focus, kuna vizingiti vitano vya kuzingatia, ni vitano. Leo tunakupa moja ili tutaidevelop vyema panapo majaliwa next week. Focus ni kizingiti. Vizingiti vipo vitano ili uweze kurejesha uthabiti wa maono. Ndugu, hakuna mtu aliyezaliwa ghafla dunia hii. Hakuna mtu aliyezaliwa ili ateseke. Hakuna mtu aliyezaliwa ili maisha yake yawe balaa. Mtu yeyote aliyezaliwa, umezaliwa kwa kusudi maalum. Lakini kinachokuangusha mwenendo wako, maono uliopewa na dunia, imani uliojengewa na dini na dunia na tamaduni ndio inaokutawala kuliko imani kwa source, kwa chanzo, kwa muumba aliyekuleta. Waumini wa dini ni wengi, lakini waumini wa Mungu ni wachache mno. Waumini wa tamaduni ni wengi mno. Waumini wa katiba ni wachache mno. Waumini wa katiba ni wengi pia, lakini ni wachache kwa waumini wa hatma. Una hatima ndugu. Shida zako ni shahada ya shangwe. Mambo yanaenda ndivyo sivyo, kwa sababu maono uliopata ukiwa mchanga hayaendani na mwenendo unaokwenda nayo. Zingatia hayo hapo, utaweza kuona Number one ni life. Kizingiti nambari 1, life. Nikisema maisha itapotea, tuseme uhai.
Uhai.
Yes, that's the right word. Uhai.
Uhai.
Uhai ni kizingiti nambari 1. Mwenye maono kwa uthabiti wake ni yule anayeona uhai wake, anazingatia uhai wake, sio kuishi kwake, bali uhai wake. Every morning kuchapo hakiki uko hai, papasa mwili wako, jipapase, alafu tambua uko hai. Unapiga kelele nyingi, unalaumu watu, unasema hiki na kile, kwa sababu ukumbuki kwamba uko hai. Manake una nafasi bado, unafanya maono yanakuwa blurred, unaleta lawama nyingi kwa mambo, unapambania mambo mengine. Wengine wanakuwa wachawi kwao, na wasanii wanatumia vigezo hivyo. Anakuonyesha wabaya kwako, walifukia kitu hapa, wakuroge, walifanya yote yale, wanakuonyesha vitu mazingaumbwe. Unaonyeshwa vitu ili wewe uweze kuona kinyume na wito wako. Tumefika mwisho kwa leo, ndugu mtazamaji. Kizingiti nambari 1 katika kuona ipasavyo ili mawazo yatiririke ni uhai wako.
Yes.
Mtu yeyote ambaye yuko appreciative kwa uhai wake ameshaanza kuingia katika uthabiti wa kuishi, kwa maana ya kupitia maisha yetu dunia hii. Tuwapenda daima.
Amen.
Ee Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu, dumisha amani, upendo na mafanikio kamilifu. Viongozi wajaze hekima na mwanga wa kutuongoza kwa usawa wa mapenzi yako na mafanikio yawe thabiti. Bwana, bariki East Africa Community, Afrika nzima na ulimwengu wote wabarikiwe nawe. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana bariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.